Tunashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, pili nimshukuru kocha, tatu nawashukuru wachezaji kwa matokeo ya leo.
Zaishi
Matokeo mazuri. Yeah, matokeo mazuri yanafurahisha.
Ni muda mrefu hatujakuona uwanjani, lakini leo umerejea, umeitazama Young Africans ikimpiga mtu 5G, haijalishi ni nani amepigwa hizo tano. Tuambie namna ambavyo
Hivi tano nne tumeshinda.
Tano.
Tano mpaka magoli umesahau?
Tano. Raha zinapitiliza.
Ala, tano ndugu yangu.
Ya, kikweli nimefurahi. Furaha yangu kubwa kwanza ni kuona mchezaji ambaye nilikuwa namuamini na nilikuwa natamani kuona akifunga, amefunga leo. Guede amefunga, nimefurahi sana na napeleka salamu kwa mashabiki, kwa waandishi wale. Mshabiki unajigeuza kuwa mwandishi hasa upande wa Yanga kwamba sisi wenyewe tu wenyewe wanasema ngoma tusipige wenyewe alafu tukaja, yani tunajipigia ngoma wenyewe tucheze. Unajua cha msingi ni kumpa mchezaji nafasi na kumpa utulivu ili aweze kucheza vizuri, kwa sababu maneno yanapokuwa mengi, pressure zinapokuwa nyingi, mtu yoyote huwa anatoka katika mchezo. Lakini naamini leo baada ya kufunga hizo goli, kafunga goli mbili?
Yes, goli mbili.
Yes, naamini baada ya kufunga goli mbili basi confidence kwake itakuwa imerudi, kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Hiyo ni furaha yangu kubwa sana kwa yeye kufunga goli. Na pia mchezo ni mzuri, mimi sina shaka kabisa na Yanga na nimefurahi kuona wamecheza mchezo mzuri. Hivyo tu kwamba hizi ni salamu na hizi ni moja kati ya hamasa kuelekea katika mchezo wetu na Belouizdad. Naona leo tumeweza kufanya hamasa pale wapi, Mbagala.
Mbagala, yes.
Yes, kwa hiyo ni wasihi tu wananchi kwamba mchezo unaofuata na Belouizdad wajitokeze kwa wingi, ikiwezekana tujaze ile kwa Mkapa, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12, si ndio maana yake?
Yes.
Kwa hiyo kama unaipenda timu yako hakikisha unatokea uwanjani, na kama unaipenda timu yako hakikisha unajisajili kuwa mwanachama wa Yanga. Hiyo ndo kauli yangu mimi.
Unawaambiaje ambao watasema kwamba mmepiga bomu mochwari?
Dakota,
Watakaosema hivyo kwa hizi tano.
Sawa. Unajua maneno bwana hayafanyaje, hayakosekani popote. Kwa hiyo cha msingi atakayesema tumepiga bomu mochwari, kwa hiyo tungefungwa leo ingekuwaje?
Kwa kelele.
Tungetolewa, si ndio maana yake? Kwamba leo kwa ukifungwa unaondoka kwenye EFA, si ndivyo? Sasa tumeshinda, wanataka nini? Kwa yule atakayesema mwache aendelee kusema, sisi tunaendelea mbele, tunamtafuta, yani tunaenda hatua inayofuata. Atakayekuja atakutana na hizi hizi tano tano ngapi, kuna mwingine kala saba, yani atakayekutana na sisi atakutana na kile ambacho tumemwandalia. Kwa hiyo mimi naona anayesema sisi tumepiga bomu mochwari ni hana cha kusema, kwa hiyo mwacheni aendelee kusema.
DAKOTA, kutokana na umuhimu wa mchezo unaofuata ligi ya mabingwa dhidi ya CR Belouizdad. Kikosi kilivyotoka leo dhidi ya Polisi Tanzania, hujastuka?
Unajua tunapozungumza Yanga ni pana, leo ndo imedhihirisha. Na mimi nafurahi zaidi kuona kwamba kila mchezaji anapopata nafasi ya kucheza anaonyesha kile ambacho alikuwa nacho. Kama sisi tulokaa nyuma ya benchi, ulikuwa ukimwangalia nani Aziz Ki baada ya kutolewa, namna ambavyo alikuwa ana hamasa kwa wenzake kucheza vizuri ndani, hata wakikosa goli ama chochote, ile pressure ambayo anakuwa nayo unamuona kabisa kwamba hakuna mechi ndogo. Hakuna mechi ndogo, ndo yale yale ya kwamba tumepiga bomu mochwari. Je, tungefungwa sisi? Si shughuli kwa imeishia hapa. Kwa sisi yoyote yani yoyote sisi silaha yoyote akija anakutana na moto, haijalishi una nguvu kiasi gani, mwepesi kiasi gani. Yani kila mtu atapata kile anachostahili. Yani kama vile mkate.